William Msangi ni mwananchi wa kata ya Tabata. Tumemshukuru Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge na viongozi wa manispaa na wakandarasi waliokuja kwa ajili ya kukagua mradi unaoendelea kwenye kata ya Tabata. Tumeuona mradi, tunashukuru serikali imefanya kwa nafasi yake, lakini mradi una changamoto kidogo ambazo zinaweza zikasababisha mradi ukafa haraka, sababu unatakiwa mradi ukikamilika basi udumu kwa muda mrefu. Kuna changamoto kama kipande kile cha mita 100 kilichobakia ambacho kina tope na kinaelekeza tope lote linaelekea kwenye mfereji ambao umejengwa. Kwa hiyo mvua zikinyesha lile tope litaenda kujaa kwenye mfereji na mfereji umefunikwa juu. Kwa hiyo ina maana tope litajaa na mfereji utakufa. Lakini changamoto zingine tulizoziona, kuna baadhi ya kipande ambacho kimeachwa akijazibwa juu na mbele yake kuna daraja, inakuwa haipendezi ule mradi, kwa sababu kitu kitengenezwa, mradi ukitengenezwa unatakiwa pia uvutie machoni mwa wanaokuja kuutembelea. Kile kipande pia kingezibwa mpaka kwenye daraja, ingekuwa imependeza zaidi na mradi ungekuwa unaonekana zaidi. Lakini changamoto nyingine kubwa ni kwamba miradi hii kuna watu ambao, kuna Watanzania ni wenzetu, tunaendelea kupiga nao makelele, ambao hawaitakii mema nchi yetu. Wanaweza wakavunja, wakagonga na manyundo na nini. Kwa hiyo mradi ungewekewa taa, kwa sababu ni barabara, zingewekwa taa ili wakati wote ulinzi uwepo, ili ule mradi udumu kwa muda mrefu. Kwa sababu tutegemee mradi huu ukae mwaka mmoja au miaka miwili, tuambiwe mradi umekufa tena uje uvunjwe kwa ajili ya kufukua. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimeona kwenye mradi huu, na yakitekelezwa huu mradi utadumu na utakuwa ni faida kwa vizazi na vizazi na vizazi.
Mimi nimshukuru Mheshimiwa mbunge na wataalamu waliofuatana nao kwa ajili ya kukagua hii miradi ya DMDP inayoendelea kutekelezeka, lakini pia tumepata fursa ya kufika kwenye mto Msimbazi ambao tayari tulisikia na leo Mheshimiwa mbunge ametuhakikishia kwamba tayari serikali yetu imeshatoa hela kwa ajili ya kuutengeneza. Sisi kata ya Tabata, huu mto Msimbazi umekuwa na athari kubwa sana. Tulikuwa na wananchi wengi, wengi wao wameondoka, na wameondoka si kwa kupenda, wameondoka kwa ajili ya mafuriko ya mto huu. Kwa hiyo kwa ujaji wa ujenzi wa mto Msimbazi, sisi kwetu ni faraja sana. Lakini sambamba na hilo, tulianzia kukagua huu mfereji, tumeona umekuwa na changamoto mbili tatu. Mheshimiwa mbunge amesema atazipokea ama amezipokea na atakwenda kuzifanyia kazi. Na kwanza nyinyi wenyewe mmeona mifuniko yake imekuwa si imara na inaweza kuleta shida baadaye. Lakini sambamba na hilo, kuna kipanda cha sentimita ngapi? Mita 100 tumekiomba, kile kinaleta athari kwenye eneo letu, na sio sisi tu wananchi, lakini pia kinaweza kikaleta shida hata kwenye mfereji wenyewe. Lakini pamoja na hilo, tunaomba taa ili kuendelea kuweka ulinzi ulio imara kwenye eneo letu. Kwa kifupi, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuungana nasi kata ya Tabata.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Tabata, yuko na mwenyekiti hapa ambako sehemu yake mradi na yeye unatekelezwa. Na ziara yetu ya leo Mheshimiwa diwani ilikuwa ni ya kutembelea miradi ambayo inatekelezwa kwenye jimbo la Segerea, ambayo iko inatekelezwa na tujue changamoto zake. Kama hapa tushajua kwamba mradi una changamoto za taa, lakini pia tulikuwa tunaomba
Ndio. Mifuniko ya uhakika.
mifuniko ya uhakika, lakini na kile kipande kile kiweze kumaliziwa. Kwa hiyo ndio hayo ya leo.